Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, kwa wewe ambaye ni mgeni katika chaneli hii, naitwa Tabibu Lois. Na leo nitafundisha jinsi ya kuvutia watu matajiri, watu wenye msaada kwako. Wakati mwingine unakuwa na marafiki ambao hawana msaada kwako. Huwezi ukamfuata rafiki ukamwomba hata 50,000 akakusaidia. Au unakuwa na marafiki ambao wanataka wakukamue fedha tu. Yeye akija anajifanya kusalimia ni kuomba hela tu, kupiga mizinga tu kila wakati. Umeshasaidia, umeshasaidia, lakini wewe ukipata tatizo huna mtu wa kukusaidia. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kuwa na wasaidizi. Mpendwa mtazamaji, na oh, sorry, kuna simu inaingilia kidogo hapa. Ilikuwa inanitoa kwenye. Sasa utatakiwa utumie asali. Asali utachukua mils 100 asali, halafu utakuwa na mdalasini. Mdalasini, mpendwa mtazamaji, uwe makini sana kwenye mdalasini. Ni vizuri ukachukua mdalasini wako mwenyewe, pata ule wa India ndio mzuri sana. Halafu unatwanga mwenyewe ama unausaga mwenyewe. Ama uende kwenye maduka ya Wahindi. Maduka ya India yanauza viungo vya mboga. Utapata asali original, nani mdalasini original kabisa. Na kisha asali yako pia iwe ni original kabisa. Asali nzuri, asali iliyochanganywa mara nyingi huwa haijifichi. Unaweza kukuta inajitenga huku chini. Labda ikitulia sana unakuta inaweka kama inajitenga. Ukiona asali yote imejitenga huku chini, yani baada ya kuwa imetulia, ujue hiyo ni asali sio nzuri. Asali nzuri natakiwa hata ukigeuza hivi iende mpaka mwisho, yani inaonekana ni nyeupe. Na jinsi ya kutambua asali original, nyingi zinakuwa supermarket. Supermarket mara nyingi wanauza vitu ambavyo ni quality ya juu sana. Kwa utatakiwa uwe na mdalasini wa unga. Utachukua asali mils 200. Mils 200 ni kama robo lita. Kichupa kama hiki, vingi mnavijua. Mimina kwenye container. Halafu utatakiwa uchukue unga wa mdalasini vijiko 2 vya chakula, changanya kwenye ile container yenye asali. Halafu utafunika, utamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akukutanishe na watu matajiri. Unahitaji mke tajiri, unahitaji mme tajiri, unahitaji wasaidizi matajiri, watu wema ambao watatumia fedha zao na mali zao kwa ajili yako wewe, hata unapokuwa na tatizo. Kwa ukishachanganya kwenye ile container, utaifunika kwa muda wa siku 7 bila kuifungua. Baada ya siku 7 utakuwa kila unapoenda kuoga, chota kijiko cha asali yenye mdalasini, changanya kwenye maji yako ya kuoga. Muombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, na kusi ukapate kunikutanisha na watu wakubwa, watu matajiri, watu watakaonipeleka nje ya Tanzania, watu watakaonipeleka katika nchi zenye utajiri mkubwa. Utamwomba Mwenyezi Mungu, Mungu naomba ukanikutanishe na mme tajiri, mme msaidizi wangu, mme atakayenipenda, nikutanishe na marafiki wema, wasaidizi matajiri, watu ambao ni wasaidizi wangu, ambao watanitoa kwenye maisha yangu kunipeleka katika maisha mengine mazuri zaidi. Kwa hiyo ndio nguvu ya kutumia asali na mdalasini. Kumbuka mdalasini uwe ni mwingi. Kwa kama unatumia lita nzima ya asali, hakikisha unaweka mdalasini hata vijiko 5 vya chakula. Kama unatumia robo lita ya asali, weka mdalasini vijiko 2 vya chakula. Mdalasini uwe ni mwingi. Na kumbuka ni asali ya kawaida ya nyuki wakali. Asali ya kawaida, sio asali ya nyuki wadogo, asali ya kawaida. Na hivi ni vitu ambavyo vinapatikana sokoni, katika maduka. Katika chaneli yetu tunatumia home remedies, tiba za vyakula na viungo, tiba za nyumbani ambazo zinapatikana sokoni tu. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria za nguvu za ulimwengu, yani universe, lakini pia ninaamini katika sheria ya nguvu za asili. Ninaamini Mungu yupo, anakaa ndani yako, anakaa ndani yangu. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu ametupa uwezo mkubwa ndani yetu. Ukichukua nguvu zako ukachanganya na remedies zinazofundisha, ukamshirikisha na Mwenyezi Mungu, ukafanyia dua, basi utaona maajabu makubwa sana.
Mpendwa mtazamaji, katika maisha yangu nimepitia mambo mengi na magumu sana. Lakini unapofanya hizi remedy, Mwenyezi Mungu anainua watu wa kusaidia. Mwenyezi Mungu anakufungua macho uone upite njia gani. Nikukumbusha kwamba pia licha ya kutumia hizi home remedies, tunatibu magonjwa sugu mbalimbali. Tunatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, unapona, unakula kila chakula. Dalili zake ni tumbo kuuma kama linawaka moto kwenye chemba moyo na kiungulia kikali sana na kubagua vyakula. Tunatibu uvimbe wa kizazi, fibroids, kuziba kwa mirija, uvimbe kwenye vifuko vya mayai, ugumba, chango, magonjwa sugu ya zinaa, UTI sugu, PID sugu, kwa muda wa wiki 4 unapona kabisa. Tunazo dawa za uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee. Tunazo dawa za presha ya kupanda na presha ya kupanda na kisukari. Tunazo dawa za kushusha, tunaishusha inakaa nomo ndani ya mwezi mmoja. Tunazo dawa za moyo mpana, moyo uliopanuka kwa sababu ya presha ikiwa juu sana. Tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha sana, macho yanayoota vinyama hapa, wengine mpaka imepelekea vikakuanguliwa. Unatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja, lakini kama unavaa miwani unaweza kaenda mpaka miezi 2. Tunazo dawa za meno, tunazo dawa za pumu, asthma, mafua sugu na kikohozi sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti na maungio. Kuna mashida ya mifupa sasa hivi mtu anachuchumaa, anashindwa kuinuka, mgongo unauma, miguu inauma, mtu anashindwa kukanyaga chini, ganzi kali. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo na ini hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya kupandisha kinga za mwili, kinga za mwili zilizoshuka kwa ajili ya magonjwa mbalimbali. Tunakupatia dawa zinapanda polepole, zinapanda polepole mpaka mwili wako unakuwa kawaida. Tunazo dawa kwa ajili ya biashara, mvuto mkubwa wa biashara. Tunazo dawa kwa ajili ya wapenzi wa korofi, mwanaume anakusumbua, mwanamke anakusumbua, hatulii, yani ni usumbufu, vurugu, ngumi mwanzo mwisho. Tunakupatia dawa ya kumtuliza, anatulia na atakupenda sana. Naitwa Tabibu Lois na unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085, ama unaweza kaanzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama, usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Lakini pia huwa natoa ushauri mara nyingi, lakini nakuchaji kidogo. Nachaji hela kidogo na mimi nipate kidogo ya kutumia. Kwa hiyo YouTube unafundisha bure, lakini ukinifuata mimi mwenyewe ukataka maelezo mazuri zaidi kwa muda mrefu zaidi, basi unalipia kidogo na gharama kidogo kwa ajili ya usaidizi zaidi. Asante kwa kunitazama. Kwa heri.